Kutoka Sauti ya Amerika, hii ni Duniani Leo na haya ndiyo yaliyomo. Serikali ya Uganda ya mjibu mbunge Bobbi Wine na kutaka mawakili wake kuacha kuingilia masuala ya taifa hilo. Viongozi wa Russia, Irani na Uturuki wakutana katika mji mkuu wa Tehran kwa mazungumzo kuhusu Syria. So dakta, natumai umekuwa na siku njema yenye mafanikio. Karibu, jina langu ni Kennes Bwire. Serikali ya Uganda imekanusha madai ya mbunge Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobbi Wine kwamba alipigwa na kuumizwa na walinzi wa Rais Yoweri Museveni SFC. Akijibu madai yaliyotolewa na Bobbi Wine mjini Washington Alhamisi, naibu wa msemaji wa serikali ya Uganda Kanali Shaban Bantariza amesisitiza kwamba hakuna mateso yoyote aliyofanyiwa Bobbi Wine na kwamba nia yake ni kuchafua tu picha ya serikali kimataifa.
Serikali ya Uganda inatii sheria. Tuna constitution hapa ambayo inatuongoza sisi wote, akiwa rais hata akiwa nani. Sasa Bobbi Wine ni mmojawapo wa wabunge kama 400 nchini Uganda. Kwa nini itokee kwamba ni Bobbi Wine peke yake? Anamaanisha kwamba wabunge wengine wanaunga mkono ufanya madhambi wa serikali au mtu yeyote nchini?
Na waandishi wa habari hapa Washington, Marekani, Bobbi Wine alielezea kipigo alichopata kutoka kwa wanajeshi na kuonyesha vidonda mwilini mwake vinavyoonekana kuanza kukauka kutokana na matibabu anayopata.
Just a little that you can see of my body is probably signal to the torture that I went through.
Unaweza kuona mwili wangu ni ishara ya mateso niliyopitia na mateso ambayo naamini watu wanapitia. Pia leo nilipokuwa njiani kuja hapa, nimepata taarifa kuwa organization ya mke wangu inayoitwa Helping Hand Uganda, ambayo inasaidia wasichana, mwanzilishi mwenzake alitekwa na kuteswa sana kwa siku mbili. Alikuwa akilazimishwa kukubaliana na wanausalama kuwa shahidi katika kesi yangu na kusema kuwa organization ya mke wangu inanifadhili.
Bobbi Wine pia alikanusha madai ya serikali ya Uganda kwamba nia yake ni kusababisha vurugu nchini mwake, akisisitiza kwamba analofanya ni kupigania uhuru na haki ya kila mtu katika mazingira yanayoheshimu haki za kibinadamu na demokrasia.
Not about Museveni, and indeed it's not about me or anybody.
Hii sio kwa sababu ya Museveni, sio kwa sababu ya mimi ama mtu mwingine yoyote, ni kwa sababu ya watu wa Uganda. Tunachotaka kuona ni kuwa watu wa Uganda wanajiamulia mambo yao wenyewe.
Hata hivyo, Bobbi Wine amesema kwamba amelazimika kuongea na waandishi wa habari kwa sababu dunia inataka kujua mengi kumhusu, na kusema kwamba punde tu atakapomaliza matibabu na ukaguzi wa madaktari atarejea nchini mwake.
As we speak right now, like I said, I came out to speak to you against my doctors and my family.
Nimekuja kuongea na nyie kinyume na ushauri wa daktari wangu na familia yangu, lakini nitaendelea kuwashirikisha watu na marafiki kuona nini tunaweza kufanya pamoja.
To engage liberate
Tutaweka mezani kila kitu.
all options.
Mbunge mwingine Francis Zaake aliyepigwa siku moja na Bobbi Wine anatibiwa nchini India, hali yake ya afya ikiripotiwa kuwa mbaya. Rais Yoweri Museveni anatarajiwa kuhutubia taifa kesho Jumamosi, siku tatu baada ya kuwataja wabunge wa upinzani kuwa magaidi. Maafisa wa ngazi ya juu katika utawala wa Trump wameendelea kukanusha kwamba hawakuandika makala ambayo imezua utata kuhusu uongozi wa Trump katika gazeti la New York Times. Makala ya maoni kwenye gazeti la New York Times yalielezea utawala wa Trump hauna maadili na kumkasirisha Trump anayeendelea kukosoa gazeti hilo, akiitaka mwandishi huyo kutajwa, kukamatwa na kushtakiwa. Washauri 11 wa Rais Trump wamekana kuandika makala hayo huku uvumi ukiendelea kuhusu mwandishi wake. Rais Trump amesema hatua ya kuchapisha makala hayo ni sawa na kitendo cha uhaini na uhalifu mkubwa na jambo la kutisha. Makala ya New York Times yasiyotaja mwandishi anadai kwamba Rais Trump, ambaye ameongoza Marekani kwa muda wa miezi 19 sasa, hufanya uamuzi wake bila kufikiria. Utawala wa Trump umekumbwa na kashfa kadhaa katika utawala wake hadi sasa. Viongozi wa Russia, Iran na Uturuki Wamekutana katika mji mkuu wa Tehran, Iran, kwa mazungumzo yanayohusu mzozo wa Syria. Mazungumzo ya marais Hassan Rouhani wa Iran, Vladimir Putin wa Russia na Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki yameangazia eneo linalodhibitiwa na waasi katika jimbo la Idlib nchini Syria, ambapo pande zote zinazohasimiana zinajitayarisha kwa kile kinachoelezwa kuwa mashambulizi makali. Wanajeshi wa Syria hata hivyo wanaungwa mkono na Russia katika mashambulizi ya angani, ikiwa ni juhudi za kuwashinda nguvu wapiganaji kutoka sehemu hiyo inayotajwa kama ngome yao kuu. Umoja wa Mataifa umeonya kwamba huenda vita vinavyotarajiwa kuanza vikasababisha hali mbaya ya kibinadamu. Viongozi wa Russia, Iran na Uturuki pia wanatafuta jinsi ya kulinda maslahi yao, hasa baada ya kugharamia pakubwa kijeshi na kidiplomasia. Naam, hii unatazama ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. BMJ Muridhi anakusomea mkusanyiko wa habari nyingine za dunia kwa ufupi.
Marekani na Umoja wa Ulaya zimesema zinatafuta njia mbadala za kuiadhibu Russia baada ya kubaini kwamba vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa nchi hiyo havijafanikiwa vya kutosha kuishinikiza kubadili tabia. Vikwazo hivyo viliwekwa baada ya Russia kulivamia eneo la Crimea nchini Ukraine mwaka wa 2014 na muda wake kuongezewa mapema mwaka huu baada ya gesi ya sumu iliyotengenezewa Russia kumuua mtu mmoja na kuwafanya wengine wagonjwa nchini Uingereza. Ingawa baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba vikwazo hivyo vimeathiri uchumi wa Russia, Uingereza na Marekani zinatathmini kuiwekea nchi hiyo vikwazo vikali zaidi kwa kile wanachokiita kukiuka sheria na kutoheshimu uhuru wa nchi nyingine. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amesema kwamba watu wasiopungua 16 wamekufa na wengine 26 hawajulikani waliko kufuatia tetemeko kubwa la ardhi wiki hii lenye nguvu ya 6.7 kwenye vipimo vya Richter lililokumba kisiwa cha Hokkaido kilicho kaskazini mwa nchi hiyo. Waokozi wakitumia mbwa na mabuldoza leo Ijumaa walionekana wakifukua maeneo yenye matope katika sehemu mbalimbali kutafuta manusura. Maafisa wa serikali wamesema huenda ikachukua hadi wiki moja kabla ya umeme kurejeshwa kwa zaidi ya nyumba milioni 1.5 zilizoathiriwa na tetemeko hilo. Shughuli kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kansai ambazo ziliathiriwa sana na tetemeko hilo zimeanza kurejea polepole leo Ijumaa. China imeshutumu Uingereza baada ya meli ya kivita ya Royal Navy kupita karibu na visiwa ambavyo umiliki wake una utata kwenye bahari ya kusini mwa China na kusema kwamba hicho ni kitendo cha uchokozi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Hua Chunying amesema meli hiyo ya Uingereza ilikiuka sheria za kimataifa na za China ilipopita karibu na visiwa hivyo wiki moja iliyopita.
Hii ni Sauti ya Amerika. Mgombea wa chama cha mrengo wa kulia katika kinyang'anyiro cha kuwania urais nchini Brazil, Jair Bolsonaro, amelazwa hospitali kutokana na majeraha aliyopata baada ya kushambuliwa kwa kisu wakati alipokuwa akifanya kampeni katika jimbo la Minas Gerais kusini mashariki mwa nchi hiyo. Familia ya mwanasiasa huyo inasema Bolsonaro aliye na umri wa miaka 63 amepata majeraha katika ini, mapafu na tumboni na kwamba amepoteza damu nyingi. Bolsonaro amefanyiwa upasuaji wa dharura katika hospitali ya mjini Juiz de Fora. Msemaji wa polisi wa Brazil amelieleza shirika la habari la AFP kwamba mwanaume aliye na umri wa miaka 40 ametiwa mbaroni akihusishwa na shambulizi hilo. Rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amezuiwa na mahakama kuwania nafasi hiyo ya urais katika uchaguzi wa Oktoba tarehe 7 baada ya kupatikana na makosa ya ufisadi, japo anatarajiwa kukata rufaa dhidi ya maamuzi hayo. Bolsonaro anawania urais wa Brazil kwa ahadi ya kumaliza visa vya uhalifu nchini humo, na shambulizi la kisu dhidi yake ni la pili wakati huu wa kampeni. Msafara waliyekuwa rais wa Silva nao uliwahi kushambuliwa kwa risasi kadhaa mwezi Mei, lakini hakuna aliyejeruhiwa. Utafiti wa maoni ya hivi karibuni unaonyesha Bolsonaro anaongoza kwa umaarufu katika kinyang'anyiro cha urais kwa asilimia 22.
Unatazama Sauti ya Amerika. Tunapoelekea kwa mapumziko ya wikendi, bila shaka mengi yatakuwa yanaendelea viwanjani, na kwa habari hizo namkaribisha mwanaspoti Sunday Shomari ambaye tayari anatabasamu zaidi na kemkem. Michezo ni kwako Sunday Shomari.
Asante sana Kennes Bwire. Ikiwa hii ni weekend, ndio hivyo tena, michuano ya US Open, Serena Williams anarudi katika fainali ya mashindano hayo ya tennis siku ya Jumamosi. Hii ni baada ya kushinda mechi yake ya nusu fainali licha ya kuingia mashindano hayo akiwa nambari 17 katika orodha ya wachezaji duniani. Serena Williams ambaye hivi sasa amekushagonga umri wa miaka 36 atakumbana na Naomi Osaka, huyu ni wa Japan, na kama akishinda atachukua kombe hilo sasa kwa mara ya 7. Lakini katika nusu fainali Serena hakuwa na kazi rahisi, alimchapa Anastasija Sevastova, huyu ni wa Latvia, kwa seti 6-3 kwa 6-0. Lakini vile vile huyu Naomi Osaka yeye ni wa Japan na ameingia nusu baada ya kushinda au kumshinda Madison Keys kwa seti 6-2 na 6-4 na kuingia katika fainali ya michuano hiyo. Osaka ana umri mdogo tu, ana miaka 20 na ameweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza wa Japan kuingia katika fainali ya michuano hiyo. Sasa basi tutarajie fainali ambayo inamhusisha mkongwe wa mchezo wa tennis, hali kadhalika chipukizi anaibukia katika anga ya tennis. Vile vile tukiangalia kwingineko, huko Mombasa, Kenya, kuna wanamichezo zaidi ya 100 kutoka nchi 15 duniani ambao wamezuru nchi hiyo ili kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa ya Tong Il Mudu. Huu ni mchezo ambao unafanana na karate ambao hivi sasa unaongezeka umaarufu mkubwa barani Afrika. Mchezo huu umeonekana kuweza kujipatia umaarufu hasa katika siku za karibuni, na hii basi ni awamu ya 6 kufanyika kwa mashindano haya, ambapo siku ya Jumapili ya Septemba 9 ndio itakuwa awamu ya pili ya mashindano hayo. Nirudi kwako Kennes Bwire.
Sande, vile vile nafahamu kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea katika spoti, yani soka. Tunapozungumzia spoti wengi wanafikiria kabumbu tu, kandanda. David Beckham naambiwa kando na kusakata kabumbu sana, kusakata soka, sasa amechukua hatua nyingine. Hatua gani hii?
Kennes Bwire, ni kwamba David Beckham hivi sasa amefanikiwa kununua timu huko Miami, Florida. Hiyo timu inaitwa Inter Miami. Ameipa jina hilo hiyo timu, na sasa itashiriki ligi kuu ya Marekani MLS kuanzia mwaka wa 2020, ambapo Kenneth, jina hili limeleta mengi miongoni mwa wachambuzi na washabiki wa soka wakisema, mbona kama linafanana na Inter Milan ya Italia? Lakini ama kwa hakika anajiandaa na timu hii kwamba sasa itaingia kwenye michuano ya ligi kuu ya Marekani mwaka wa 2020. Kwako Kenneth.
Sande, makali ya timu hii ya Beckham ni ya kiwango gani?
Kennes Bwire, kwa kweli hivi sasa kinachotazamwa ni kwamba wengi hawajafahamu itakuwaje. Ukiangalia ni kwamba juhudi zake zimeanza miaka 4 iliyopita hatimaye kufanikiwa kupata timu. Lakini ni kwamba inasemekana anakwenda huko Argentina, Buenos Aires na maeneo mengine kutafuta wanasoka wazuri walio na uwezo. Kwa hiyo ukiangalia uwezo wa David Beckham ambaye amecheza timu ya taifa ya Uingereza kuwa captain na mambo mengi, na vile vile uwezo wa watu ambao wako kule Florida, wengi ni wa asili ya Spanish kusini mwa Marekani. Kwa hiyo huko ndiko ambako inasemekana Beckham anategemea kupata wachezaji wengi. Kwa hiyo pengine itakuwa timu kali, pengine isiwe, tutaona pale itakapogonga 2020 mambo yatakuwa vipi, tujione wenyewe. Bila kusahau anategemea kuchukua uwanja upande wa Florida. Asante Kenneth.
Naam, asante Sande. Mkali atajulikana kutoka kwenye uwanja na kuwa mkufunzi na kuwa mmiliki. Naitwa Kennes Bwire na kutakia weekend njema.